Urusi yaendelea kuzisaka nchi ambazo zilikuwa washirika wake wa enzi tangu Sovieti. Sasa waziri wake wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov awasili katika ziara ya kikazi huko Cuba, moja kati ya washirika wa enzi za Usovieti. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana juu ya Urusi katika kuhakikisha inatafuta wadau wake ambao ni wa enzi tangu za Usovieti, inaendelea na kufanya ziara katika mataifa mbalimbali, na lengo lake ni kutafuta washirika ambao watashirikiana nao wakati huu wa vita ambapo imetengwa na nchi za kimagharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amewasili kwa ziara ya kikazi nchini Cuba. Mwandishi wa shirika la habari la serikali ya Urusi TASS anaripoti katika siku ya Jumatano akiwa mjini Havana, Lavrov atakutana na mwenzake wa Cuba Bruno Rodriguez Parrilla kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na matatizo ya kikanda na kitaifa. Kando na hayo, atapokelewa na rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel. Cuba ni kituo cha mwisho cha ziara ya Lavrov katika Amerika Kusini aliyoianza siku ya Jumatatu. Aidha, Lavrov ametembelea nchini Brazil, Venezuela na Nicaragua. Uhusiano wa Urusi na Cuba ni wa tangu enzi, hasa tangu miaka 1961 baada ya kuanzisha ngome ya kijeshi huko nchini Cuba, lakini pia baada ya mapinduzi yaliyofanywa na Fidel Castro miongoni mwa wana mapinduzi, lakini pia miongoni mwa wana ujamaa huko nchini Cuba. Hata hivyo, mwaka 2022 Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alienda huko Cuba na kukutana na mwenzake Miguel Diaz-Canel, ambapo alikutana mnamo mwezi wa Novemba tarehe 22 mwaka 2022. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin alikutana na mwenzake wa Cuba Miguel Diaz-Canel huko Moscow mnamo Novemba mwaka 2022, na moja kati ya mambo muhimu ni kuimarisha uhusiano wao wa kisiasa na kibiashara. Gazeti la kila siku la Colombia El Tiempo liripoti Cuba ndio mwendeshaji mkuu wa Urusi katika Amerika. Carlos Sanchez Berzain, mkurugenzi wa taasisi ya Miami ya taasisi ya demokrasia ya Amerika IID, aliambia Dialogo mnamo Desemba 9. Aidha, anasema inawakilisha jukwaa lake kuu katika suala la propaganda, lakini pia katika uungaji mkono wake wazi katika mikutano ya kikanda na katika Umoja wa Mataifa UN. Putin, ambaye wanajeshi wake wanaendelea na vita huko nchini Ukraine, alisema Urusi na Umoja wa Usovieti zimeunga mkono Cuba katika mapambano yake ya kujitawala na kwamba kulingana na urafiki wa hali ya kisasa wanapaswa kuimarisha ushirikiano walionao. Zaidi ya nchi 140 kati ya 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa zimelaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini nchi ya Cuba haikuzungumza lolote juu ya hilo, ikiungana na baadhi ya nchi chache za ulimwengu ambazo hazikuunga mkono suala la Vladimir Putin kunyakua maeneo ya Kiukraine na kuendelea na vita katika nchi hiyo. Ukraine inashambuliwa na muungano wa mataifa yanayohusiana na Urusi ambayo yanapinga demokrasia ya kiliberali, utawala wa sheria na mvuto wa jamii zilizo wazi kwa watu wa nchi zao. Juan Antonio Blanco wa Cuba, mwanadiplomasia wa zamani wa Umoja wa Mataifa na mtaalamu wa mazungumzo ya utatuzi wa migogoro, alisema katika IID. Aidha, miradi ya pamoja katika mkutano huo, Putin alisema kuwa pande zote mbili zina mpango wa ushirikiano wa pande zote hadi mwaka 2030. Idadi kubwa ya miradi pamoja itakayotekelezwa na fursa za kuchambua nini kimefanyika na nini kifanyike katika masuala mbalimbali ya kisasa. Mtandao wa habari wa Ulaya Euronews uliripoti pia kuhusiana na habari hizo. Umesema Urusi haina njia ya kuisaidia Cuba. Urusi ni nchi iliyo katika mzozo wa kiuchumi. Kinachotokea ni kwamba wote wawili wanatamani wakati wa muungano wa Kisovieti ambao kwa kweli ulidumisha udikteta wa Cuba hadi umoja wa Kisovieti ulipoingia. Cuba kimsingi ilitaka Kremlin meli za kuzalisha umeme kujaribu kuweka Havana ipatiwe umeme kwa sababu miji ya ndani iko katika mgogoro kutokana na ukosefu mkubwa wa umeme. Lakini mgogoro wa kiuchumi, Marekani imeidhinisha zaidi ya mashirika kadhaa ya kifedha ya Urusi ikiwa ni pamoja na Benki Kuu ya Urusi na mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Tovuti ya habari ya kidigitali ya Marekani, Sauti ya Amerika, iliripoti pia.
Kadhalika, wakati huu Urusi inazidi kuendesha uhusiano na nchi washirika wa enzi. Hata hivyo, nchi ya Cuba ni miongoni mwa mataifa machache ambayo yalipata msaada mkubwa wa Urusi hasa katika nyakati za kujikomboa kutoka katika utumwa. Urusi ambayo baadaye ilijiingiza katika mfumo wa ujamaa ilipata misaada mikubwa sana kutoka nchini Urusi. Hata hivyo, Cuba ilipata makombora mengi zaidi kutoka Urusi wakati ikipambana na nchi chache hasa Marekani wakati huo, na ndipo nchi hiyo ikaweza kujitawala kwa urahisi zaidi. Kadhalika, Urusi ilianzisha military base ama unaweza kusema ngome ya kijeshi huko nchini Cuba, ingawa kituo hicho kilikuja kufungwa mnamo mwaka 2002. Lakini majengo yaliachwa na baadaye kujengwa upya na kuwa chuo kikuu cha sayansi ya habari katika kilele chake wakati wa vita baridi. Lakini zaidi, KGB ambayo ilikuwa na wanajeshi wake karibia 1500, GRU, Cuban DGI na mafundi wa kambi ya mashariki pamoja na wahandisi wahudumu wa ujasusi walihudumu katika kituo hicho. Mnamo mwaka 2000 ilipotiwa kuwa Uchina ilitia saini makubaliano na serikali ya Cuba kushiriki matumizi ya kituo hicho kwa shirika lake la kijasusi. Lakini mwaka 2014 ripoti ziliibuka kwamba Urusi na Cuba zilikubali kufungua tena kituo hicho kwa matumizi ya ujasusi wa Urusi. Na hadi wakati huu inadaiwa pia kwamba kituo hicho bado kinaendelea kama sehemu ya kituo cha ujasusi chini ya Urusi. Kituo hiki kwa kiasi kikubwa kimekuwa msaada wa mataifa haya mawili kwa maana ya Urusi pamoja na Cuba kutokana na hali ilivyokuwa katika maeneo ya ukanda huo. Lakini pia kuingizwa kwa kisiwa hicho katika ulimwengu wa kikomunisti kulisaidia sana ushirika kati ya Cuba pamoja na Usovieti ama Urusi kwa wakati huu. Hata hivyo, kuingia kwa Urusi katika Cuba kulileta athari kubwa kwa nchi za Magharibi, hasa katika mahusiano ya Mashariki Magharibi, hasa wanapoelezea jinsi Urusi ilivyoingia katika maeneo hayo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba hisia za maraisi wa nchi zilizokuwa na tofauti na Urusi zilikuwa zikiongezeka kwa kutoridhika kwa maelezo yao ya usalama yaliyotolewa na Marekani, ambapo Fidel Castro kisha Khrushchev waliingiza upatanisho wao mpya wa kimapinduzi, wakatangaza mshikamano na wasiokuwa wazungu ama wakoloni na kuwaondoa kabisa wakoloni waliokuwa wakitawala katika maeneo hayo kwa kupinga ubeberu wao. Lakini pia kwa furaha na dharau waliwaondosha kabisa watu wa kaskazini hasa Marekani. Mikutano yao mikali huko Harlem ambayo ilionyesha ubia ambao ungeleta ulimwengu kwenye ukingo wa vita vya nyuklia miaka miwili baadaye, mara moja uliingia katika hadithi ya vita baridi. Wasifu wa viongozi hao wawili ambao tayari walikuwa wakubwa kuliko maisha na ujirani wenyewe, ambapo bado inakumbukwa kama wakati wa umeme. Lakini kando na hatua muhimu katika uhusiano wa kimataifa, mkutano wa Castro pamoja na Khrushchev uliotangazwa sana pia uliingiliana na siasa za ndani za Marekani sanjari na kampeni za uchaguzi wa rais kati ya Mrepublican Richard M. Nixon na Mdemokrat John F. Kennedy, ambapo mabishano juu ya nani atakuwa na ufanisi zaidi ulikuwa miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakitajwa hasa katika upinzani dhidi ya ukomunisti wa Kisovieti na wa Cuba, ambao ulikuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha nchi hizo haziendeshi ubepari katika mataifa yao. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa ni Urusi kuzidi kuendesha ama kuongeza ushirikiano wake na nchi ya Cuba, miongoni mwa mataifa machache katika ulimwengu yaliyofuata mifumo ya kijamaa, lakini yakishirikiana zaidi na Usovieti ama Urusi ya wakati huo, na iliweza kuingia katika mfumo wa ujamaa kupitia mapinduzi ya rais wa kwanza Fidel Castro. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel.